Nikajua wazuri wapo Insta, kumbe wengine tunao humuhumu. Dada, nimevutiwa na wewe.
Mtu akifungua mlango wa nyumba yake huwa hajui anafungua mlango wa maumivu.
Karibu ukae, mbona umesimama?
Asante.
Nikuandalie kinywaji gani rafiki yangu?
Naomba nipatie maji tu kwanza.
Jamani, sio nywa hata juisi, maji tu.
Amna, nipatie maji tu yananitosha.
Halo.
Nancy, habari?
Safi, uko salama?
Salama. Yule rafiki yangu nilikwambiaga ndio kafika leo.
Ah, kumbe amekuja leo.
Eh.
Sawa. Lakini kuwa makini nao marafiki shoga yangu, si unajua tena.
Ah, we naye Nancy, acha bwana.
Mm.
Haya, poa, nimekuelewa.
Haya, poa.
Haya. Vipi za huko utokako?
Huko tuko poa, sijui wewe hapa na shemeji ya mjambo.
Hatujambo. Baba na mama vipi, wazima?
Yaani walikuwa wanasumbuliwa sumbuliwa, lakini kwa sasa hivi nimewaacha afadhali. Ndio maana nimeamua nianze kutembea sana mimi nitafute maisha shoga yangu.
Haya, karibu sana, jisikie upo nyumbani, hapa ndo kwangu.
Vipi shemeji naye yupo ajambo?
Shemeji yako yupo, ila sasa hivi hayupo, katoka kaenda kazini. Vipi maisha ya mtaani uliyaonaje ulipomaliza chuo?
Shoga, maisha ya mtaani yaani ni magumu. Bora wewe ulioolewa. Kwa ukisema uangalie kwenye ndoa na kwenye kama vile kumebana, waume wenyewe hawaeleweki shoga yangu. Kwa nimeamua nianze kwanza mimi mwenyewe kuja hapa kwa shoga yangu wewe. Niendeshe endeshe maisha huko mbele nitaolewa. Kazi zitakujaga tu baadaye.
Haya, sawa, karibu. Mengine tutaongea kwa vile upo. Karibu sana.
Hello, mambo vipi wanafamilia? Najua nyie ni wasanii na mnahitaji kushuti video ila mnahofia bei. Kuna huyu jamaa anaitwa Frank F Mzanaki. Yeye anashuti kwa bei nafuu kabisa. Namba zake ni hizi hapa, mpigieni simu kabisa 078 20 22 22 mwisho 8.
Shoga, hebu weka kwanza sinema zetu tuangalie.
Hamna bwana na wewe. Ngoja leo tuangalie hata mahubiri ya Mwamposa rafiki yangu.
Au Siku hizi ndio umekuwa mtu wa mcha Mungu nini?
Mwenzio nishaokoka tayari yani. Nishakuwa mtu wa Mungu mimi sasa hivi.
Hongera shoga yangu kama ndio hivyo.
Yani wewe na sinema zako wewe acha kabisa.
Unajua ukiwa karibu na Mungu pia na yenyewe ni nzuri. Maana hata mume bora unapata, chochote ukitaka hela unapata, kila kitu unapata. Hebu kwanza tuwe karibu na Mwamposa. Hivi ushaenda kwa Mwamposa wewe? Live yani kumuona huyu?
Bado sijaenda. Waga namuona tu kwenye video hivyo.
Sema siku ukienda ndio huwa watu wanajaa hivyo hivyo ni wengi. Ila nasikia ukitaka labda wewe anakuponya yani kwa haraka magonjwa au nini, ukiwa na matatizo yako mengi uwe kule mbele mbele kule karibu karibu, yani akushike. Si uwe kwa mbali. Inakuwa sio kivile, ndio wale ambao waga wanarudi, Mwamposa sijui nini, wala tu ni wizi tu sijui nini, wanaanza kwenda kinyume na Mungu. Kumbe kutokana sometime na uwepo wa umbali ule, utakuwa uwe karibu karibu akushike yule kichwa, kumwagia maji yakupate. Kwa upako ndo unakuwa unakupata vile.
Poa, itabidi niongee na shemeji yako na mimi kuna siku anipeleke.
Matatizo gani uliokuwa nayo?
Nikaombee tu shoga yangu.
Hey, vitu vingine vinyooke eti. Haya shoga.
Haya poa.
Weka basi hiyo sasa.
Hiyo sinema eti? Haya poa, ngoja nikuwekee basi na wewe ili ulizike. Karibu mume wangu.
Asante kipenzi.
Pole na kazi mume wangu, karibu ukae.
Naona mke wangu kuna ugeni.
Huyu ndo mgeni niliyekwambia.
Ah, ndo uliyeniambia siku ile?
Ndo huyu anaitwa Regina.
Basi karibu sana shemeji.
Asante shemeji.
Sikia upo nyumbani.
Asante.
Hapa ndo kwako kabisa.
Asante.
Karibu.
Asante sana.
Za huko tokako.
Salama kabisa. Shuka.
Pole, umetoka sana. Karibu sana. Vipi za huko?
Fresh.
Pole na uchovu.
Unaendeleaje?
Mimi niko poa, sijui wewe uko.
Busy na TV.
Nipo najifikiria. Si unajua tena upweke peke yangu.
Sawa sawa. Naona uko busy na TV.
Ndio babangu, niko hapa naangalia angalia.
Umeivisha lakini?
Ndio nimeivisha. Nikutenge mama.
Yaani nina njaa hatari kwa leo. Mihangaiko ya kazi. Ah. Kwanza si nianze kuoga, then ndo nije mezani. Anyway, nipelekee maji kwanza nikaoge.
Hello, mambo vipi wanafamilia? Najua nyie ni wasanii na mnahitaji kushuti video ila mnahofia bei. Kuna huyu jamaa anaitwa Frank F Mzanaki. Yeye anashuti kwa bei nafuu kabisa. Namba zake ni hizi hapa, mpigieni simu kabisa 078 20 22 22 mwisho 8.
Shemeji, karibu tuangalie TV.
Mwanamke kama wewe ni dhambi kupata shida.
Mume wangu, lakini mimi nilitaka nikwambie kitu kidogo, zeni nitaenda kuoga.
Kitu gani tena wewe huwa hauishi maneno?
Kuna jambo nataka nikwambie, lakini la msingi.
Jambo gani?
Si unajua babangu mimi kukaa hapa nyumbani peke yangu nachoka. Mimi nilikuwa naombi unifungulie basi na mimi nataka biashara niwe najisikia.
Sawa, naweza nikafanya hivyo. Lakini je, ni kazi gani ambayo unaweza ukaimudu moja kwa moja? Kwa sababu unajua mi napenda sana wanawake ambao wana talent. Umeona eh? Kwa mfano kama wewe ni una talent gani ambayo moja kwa moja nikaenda kwenye wazo hilo nikafanya biashara na wewe, sababu itakuwa inakusaidia zaidi na inakulipa zaidi.
Dada, dada, habari?
Eh, poa, mambo.
Safi. Da, nilijua wazuri wapo Instagram tu, kumbe hadi wanatembea kabisa humu humu duniani.
Una maana gani kaka?
Ah, nasema hivyo namaanisha kwamba we ni mzuri kati ya wanawake wazuri, we ni mzuri, inabidi nikupe maua yako. Hakika we ni mzuri sana. Sijui unaitwa nani?
Naitwa Regina. Sasa sijajua, sijui nikusaidie nini, yaani nenda straight, sijakuelewa vizuri.
Oh, Regina. Kiukweli una jina zuri sana. Sijui unaishi wapi, maana unavyoonekana kama ni mgeni hivi.
Hamna kaka, siku nyingine tu nitakuelezea, maana wala hata sikutambui.
Mimi niliona kulingana sina mazingira yetu haya yamechangamka changamka, ningefungua hata kagrosari kadogo,
Grocery?
lakini sio pombe mume wangu, ni ya vinywaji tu.
Unazungumza nini wewe? Yaani kama hamna mada ya kuongelea hapa, basi tuliache. Sababu unaona sisi umevuka mipaka.
Ah, sio hivyo, lakini wewe ulikuwa kule
Kwa hiyo hamna kazi nyingine ya kufanya
zipo, lakini mimi yenyewe hiyo
mpaka grocery?
Basi sasa yaishe babangu,
Wewe huwezi ukasuka au
basi nifungulie duka la nguo.
Yo, hatari. Anyway, nipelekee maji.
Sawa, umekubali sasa?
Hamna. Pelekee maji kwanza.
Haya, sawa.
Okay, tuachie nayo. Kiukweli labda nikupe hisia tu za moyo wangu. Najua toka nilivyokuona kule tayari umeshaziteka hisia zangu. Nimetokea kukupenda sana. Naomba unipokee kwa hilo.
Fikirie kwanza, nitakupatia jibu.
Dada yangu, sasa ufikirie mpaka lini? Masuala ya kufikiriana sasa hivi yalishapitwa na wakati. Kisema umfikirie mtu umfikirie, ona kama haileti picha hivi.
Usijali, jibu lako utalipata tu. Kuna majibu mawili mtu kutuma maombi, kwamba kuna ndio au hapana. Kwa mojawapo utalipataga tu, kwa kuwa na subira, maana subira huvuta heri. Bye.
Ah, ungeniachia hata namba ya simu ingekuwa vizuri zaidi. Kama unaweza nisaidie namba ya simu. Ah, inaishia na 28. Haya basi sawa.
Poa.
Eh.